Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga wameamua. Yanga wanataka kutengeneza timu ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Yanga wanahitaji ubingwa wa msimu huu, hakika wamedhamiria. Baada ya klabu ya Yanga kuthibitisha kuwasajili wachezaji wawili, yani Dennis Nkane kutoka ndani ya Biashara United pamoja na Abubakar Salum Sure Boy kutoka Azam, ambao hapo awali tayari waliweza kuwatambulisha. Swala lilikuja, je, ni nani mchezaji ambaye anafuata? Lakini pia tunakumbuka pia wakamtambulisha golikipa Abdul Twalibu Msheri kutoka ndani ya Mtibwa Sugar baada ya kuondoka golikipa Mda Kamishare Djigui Diarra. Sasa usiku, yani majira ya saa 5, Yanga wametangaza rasmi kuingia mkataba na mshambuliaji mwingine mwenye uwezo wa kucheza nafasi tatu, yani mshambuliaji nambari 9, winga wa pembeni kulia pamoja na winga wa kushoto. Huyo si mwingine ni kijana kutoka Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi. Yanga wamemtambulisha usiku huu, huku pia akitajwa kusaini mkataba wa miaka 3, kama ambavyo Yanga walieleza kwamba wanahitaji kusajili wachezaji wengi vijana ili hata pia taifa la Tanzania lipate wachezaji hao wazuri ambao wanaaminika kwamba watakwenda kufanya vizuri ndani ya klabu hiyo. Sasa maswali yanakuja. Kuna Crispin Ngushi, kuna Dennis Nkane, kuna Dickson Ambundo. Hawa wote ni mawinga. Je, ni vipi watapata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga? Tunafahamu ni wachezaji wazuri, lakini swali linakuja, watapata vipi nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga? Hicho ndicho kitu pekee ambacho kinasubiriwa. Lakini kama ambavyo unafahamu, Yanga mchezaji ambaye anakuja sasa hivi huenda ndio ukawa usajili wa mwisho, anatajwa Moses Phiri. Lakini pia kwa upande wako unaupa asilimia ngapi usajili huu wa Crispin Ngushi? Unadhani atakwenda kufanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga hivi sasa, au mambo yatakuwa magumu kama ilivyo kwa Dickson Ambundo, Yusufu Athumani? Hawa wote wamesajiliwa lakini bado hawajafanya vizuri. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.